Sali hapa, anasali Tegeta, lakini mlishawahi kumuona na kujaga mara moja moja. Hata siku moja nitawasurprise tena, atakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, kwa hiyo jamani, twende katika neno. Jamani, hii ilikuwa ni wiki yetu ya wanawake tangia Jumatatu tukuwepo mahali hapa tukimtukuza, tukimsifu, tukimuomba. Ilikuwa ni wiki yetu ya maombi, na mpaka leo hii tumeendelea na maombi mpaka jioni. Watu wengi walikuwa na, si tumeshazoea, ni kawaida yetu, lakini hapa jamani, kulikuwa na matukio, kuna chakula, kuna mwemwele, kuna kitu, lakini wiki hii ilikuwa ni ya mfungo. Amina kanisa. Kwa maana kwamba leo hii bado tunaendelea na mfungo wetu mpaka siku 7. Tumekuwepo hapa Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi tumeenda kuona wahitaji kama wajibu wetu kama wanawake. Mwanamke ni nguzo ya familia, mwanamke ni nguzo katika jamii, mwanamke ni nguzo katika kanisa, katika taifa kadhalika ni nguzo. Amina wanawake. Kwa hiyo tumeenda kumtukuza Mungu, tulipeleka neno kule hospitali ya Mbweni kwa masista pale, tuweza kufika pale hata kama hatukuweza kutimiza lengo lililokutupeleka, lakini tulifikisha miguu pale, na neno la Mungu linasema kwamba mtakapoenda sehemu yoyote mkapokelewa, tamkeni amani pale, lakini kama mtakataliwa, kunguteni mavumbi muondoke. Amina. Kwa hiyo sisi pale tuweza kufika pale, tulijieleza jinsi tulivyo. Kwa hiyo hatukuweza kutimiza kama ilivyo, lakini tunamshukuru Mungu tuliweza tena kusogea kituo cha mayatima mahali pale kiko jirani pale. Kwa hiyo tulimtukuza Mungu, tuliona wale mayatima, tuliongea nao, tulisifu nao, tulitamka maneno kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu apewe sifa kwa siku hiyo ya Alhamisi. Ijumaa tuliendelea tena kumtukuza Mungu mahali hapa. Jana tulikuwepo mahali hapa, na leo ni siku ya 7 tunaendelea kumtukuza Mungu. Tunajivunia Yesu wetu kwa sababu ametuokoa sisi wanawake na akatupatia neema kutupa juma zima kama wanawake. Wanawake wanatajwa sana katika Biblia. Jamani wa baba, msiseme kwamba sijawasema, lakini hasa wanawake ndio wanatajwa. Si unaona hata kamsali kale pale kanasema wanawake wanaomfanya nini? Wanaomcha Bwana ni nani? Ndio watakaosifiwa. Sijasikia wanasema wa baba wanaomcha Bwana wanasifiwa. Mungu labda aliweka kitengo kingine, lakini sisi naona katupendelea, si ndio jamani wanawake? Hebu mchapieni makofi Bwana. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu, usichoke mwanamke. Amina. Basi kabla sijaenda kwenye somo langu, leo ni siku ya 7 na tulikuwa na mahitaji ya siku hii ya 7. Sio mahitaji, tulikuwa tunamshukuru Mungu. Kwa kabla sijaendea somo langu, tunamshukuru Mungu kwa matukio yote ambayo Mungu ametufanikisha ndani ya wiki hili, kama nilivyoyataja kuanzia Jumatatu mpaka leo hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, tumeweza kumuona wanawake hawakuchoka. Kama siku hiyo tulitembea kwa mguu kutoka pale, tukatembea tukazunguka, tunatafuta hicho kituo ili mradi tupate lengo na kusudi la mwanamke. Amina. Tulizunguka sana, miguu ikachoka, sikujua kama ile siku hiyo nitaamuka, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu nilitembea, lakini asubuhi yake niliamuka nikajitia nguvu tena, siku ya Ijumaa nikawepo mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, ametutia nguvu, ametuonekania. Mwanamke ulikuwa pamoja na sisi, uliambatana na sisi, na ndiyo maana Biblia inasema kwamba wewe ni mwanamke unayemcha Mungu, lazima usifiwe, lazima nikusifu, lazima tukusifu, lazima Yesu akusifu kwa matendo makuu ambayo Mungu anayatenda. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutufanikisha kuweza kufanya maombi yetu wiki nzima tangia Jumatatu mpaka leo hii. Tunamshukuru Mungu sana, ameweza kuwa pamoja nasi. Na nilikuwa nawaambia wanawake siku ya Jumapili kwamba jamani, atakayetendea haki hii wiki ataona majibu yake yanakuja live. Mchumba wako hatapeperuka. Magonjwa yako yatapona. Kama utakuwa umetendea haki hii wiki, Mungu analeta majibu live. Wewe subiria tu, subiria tu matendo ya Mungu utakavyoyaona yanamiminika kuanzia kesho, kuanzia hata leo, kuanzia kesho kutwa hata Jumapili. Mtu aliyetendea haki hii wiki, ambaye hakupuuza, ambaye hakuwa mwanamke ambaye hamchi Bwana, ataona jinsi Mungu atakavyotenda matendo makuu katika maisha yake. Amina. Kuna vifungu ambavyo vinaambatana na shukurani hizo. Tunasoma Zaburi 107 mstari wa kwanza. Hivi vinaambatana na hizi shukurani zetu ambazo tangia Jumatatu Mungu amekuwa upande wetu, hajatupungukia. Zaburi 107 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje? Aliyeona nisomee.
107 mstari wa kwanza.
Tasoma, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Fadhili zake daima ni za milele, hazikomi. Usiku na mchana, asubuhi na jioni, fadhili zake ni za milele. Neno la Mungu linasema tumshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema. Hakuna mwanadamu aliye mwema, Mungu tu ndiye peke yake aliye mwema. Fadhili zake ni za milele daima, hazikomi siku zote, na ndiyo maana tunayo sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu siku zote za maisha yako.
Bora amalize hapo.
Amina. Tunaendelea tena Zaburi 100. Zaburi 100 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Nitasoma. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Mpaka wa 5.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi.
Amina. Tuingieni malangoni mwa Bwana kwa kumshukuru, na tumeingia malangoni mwa Mungu kwa kumshukuru kwa sababu ya matendo makuu ambayo ameitenda kwako, ametenda kwangu, ametenda kwetu sisi wote asubuhi ya leo, anaendelea kutenda mchana wa leo kwa matendo makuu ambayo ametutendea muda wa wiki nzima, muda wa mwaka mzima. Manake tulikuwa hapa mwaka jana kama wiki hii ya wanawake, sasa hivi tuna mwaka mzima. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima ametulinda, na tumekuwa tena na wiki na matukio yote ambayo yamekuwa ndani ya wiki hii. Mungu amekuwa pamoja nasi, mkono wake Mungu umekuwa juu yetu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna kitakachoharibika, yote yatakwenda sawasawa na mapenzi yake. Amina. Tunaenda kumalizia kwa habari ya shukrani, Zaburi 95 mstari wa 2. Tuone neno la Mungu linaendelea kutuambiaje kwa habari ya kushukuru. Zaburi 95 mstari wa 2.
Nitasoma. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Amina. Tuje mbele zake kwa shangwe, tumfanyie Bwana zaburi. Tuje kwa Bwana kwa shukrani nyingi, kwa shangwe na nderemo. Wanawake tushangilie Mungu kwa sababu ametenda mambo makubwa. Haikuwa rahisi, lakini jambo la mkono wa Mungu umekuwa upande wetu, umekuwa upande wako dada, umekuwa upande wako mama. Wote tumeweza kufanikisha wiki hii, ni kwa neema yake tu, si kwamba sisi tulikuwa ni wazuri, lakini upendo wa Mungu umekuwa upande wetu. Amina.
Amen.
Basi tunaendelea kumshukuru Mungu, lakini vile vile sasa kuna somo tumeliandaa sasa kwa habari ya siku hii ya leo. Kama wanawake leo tunahudumu madhabahuni, naendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu yeye ni mwema. Tunayaweza yote kwa yeye atutia nguvu, na wewe unayaweza kwa yeye atukutia nguvu. Sio nguvu yako, sio uwezo wako, lakini Mungu akiwa upande wako utayaweza yote. Amina. Somo letu linasema tuvumilie ili tuweze kushinda. Somo letu linasema tuvumilie tuweze kushinda. Mama, vumilia uweze kushinda. Baba, vumilia uweze kushinda. Kijana wa kike na wa kiume, vumilia uweze kushinda. Usipovumilia hutaweza kushinda. Majaribu na changamoto ni nyingi, lakini ukisimama na Mungu, ukivumilia huku ukimlilia Mungu, utaweza kushinda. Jina la Bwana liinuliwe. Usiweze kuangushwa na jambo lolote lile, aidha ni njaa, aidha mchumba wako amekukataa, aidha umesemwa vibaya, aidha umevunjika moyo, aidha umekatishwa tamaa, aidha wewe ni maskini, aidha wewe una njaa. Wewe songa mbele, vumilia, ipo siku yako, siku ya Bwana ipo, vumilia na utashinda. Twende tusome Warumi 8 mstari wa 35. Hapo tuone neno la Mungu linasemaje. Warumi 8 mstari wa 35, neno la Mungu linasemaje hapo?
Inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Amina. Neno la Mungu linasema ni kitu gani kitakachokutenga na Mungu? Ni kule kukataliwa na mchumba wako, au ni magonjwa, Au ni dhiki au ni tabu. Neno la Mungu linasema usitengwe na mambo yote hayo, lakini katika hayo yote tumuombe Mungu, tuvumilie, vumilia tabu. Hata Yesu Kristo pale msalabani alivumilia ili akutafute wewe na mimi. Na ndiyo maana leo hii umekaa hapa madhabahuni, umekaa hapa kanisani, ni kwa sababu Yesu alivumilia. Alivumilia mateso, alichubuliwa, alivalishwa taji ya miiba, na hatimaye alishinda. Alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu aliweza kufufuka, akafufuka na ushindi. Hivyo na sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Vumilia mateso, vumilia njaa, vumilia tabu, uweze kushinda, uweze kumwona Mungu. Siku inakuja, siku inakuja upesi, ambapo kama utavumilia hutaiona mbingu. Tuvumilie ili tuweze kushinda. Je, ni njaa? Njaa itakusababisha umwache Mungu? Njaa isikusababishe umwache Mungu. Mulilie Mungu. Mungu akupe afya njema, ufanye kazi kwa mikono yako, hautakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipata na shida ya njaa, mulilie Mungu, wewe mzima. Kama utakuwa mzima, fanya kazi kwa bidii, acha uvivu. Acha uvivu, fanya kazi kwa mikono yako. Mungu anasema atatubariki kwa kazi za mikono yetu. Atatubariki mashambani, atatubariki na mijini. Wewe hapa uko mjini, usiogope kushika jembe. Palilia kuna vibarua kwa mama. Hiyo njaa itaweza kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki unalalamika kwamba nina njaa, na njaa isikutenge na Mungu. Mwambie Mungu, mweleze. Mungu ana njia nyingi za kufanya. Mungu ana namna nyingi ya kufanya. Atafanya wepesi. Hiyo njaa itaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi huna nguo, mtafute Mungu, mwambie Mungu. Lakini huku ukimwomba Mungu, ukijishughulisha, usimwombe Mungu huku umekaa, haiwezekani. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. Fanya kazi, fanya kazi kwa bidii, usilegee. Mahitaji yote utayapata. Hivyo usiweze kutengwa na jambo lolote. Usiweze kutengwa na jambo lolote kwa Mungu. Ukasema namwacha Mungu kwa sababu hajanipa njaa, hajanipa chakula, hajanipa nguo, hajanipa mavazi. Kila mtu ana riziki yake. Muombe Mungu, siku yako ikifika mambo yote yatakaa vizuri. Usiweze kujitenga na Mungu. Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna chochote kile kilichoko juu yetu. Haya magonjwa, haya dhiki, hizo shida, Mungu akiwa upande wetu ataweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtafute Mungu sana, tuvumilie tuweze kushinda. Duniani kuna dhiki, neno la Mungu linasema jipeni moyo mtashinda. Duniani kuna dhiki, duniani kuna tabu. Hapa duniani tulipo kuna shida kwa sababu mwovu alitupiwa hapa duniani. Kwa hiyo tulitahadharishwa kwamba tuombe Mungu kwa sababu yule mshtaki wetu yuko duniani, na ndiyo maana anasababisha haya yote. Lakini mtafute Mungu, mwambie, uvumilie, utaweza kushinda majaribu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni magonjwa, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu anaponya magonjwa yote. Mungu anatoa shida zote, matatizo yote ulio nayo, Mungu yote anatoa. Mwamini Mungu, mulilie huku ukivumilia, utaweza kushinda. Jina la Bwana liinuliwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda Warumi tena 37, Warumi pale pale 8, shuka mstari wa 37 mpaka 39. Neno la Mungu pale linasemaje?
Tasoma. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amina. Lakini katika mambo haya yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu yule aliyetupenda alishatoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu tunajua, tunajivunia yule aliyetupenda akatoa uhai wake kwa ajili yetu, alishatupenda, na ndiyo maana tuna imani kwamba tutashinda hata zaidi ya kushinda. Hapa naendelea kusema kwamba anasema wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, yaani yote yote, hata kama yako juu, hata kama yako juu, yako chini, wale wenye mamlaka wote hata wakija hawataweza kututenga na upendo wa Kristo. Amina, watu wa Mungu. Yaani hao wote wenye mamlaka hata kija, mwenye uwezo wa namna gani wa kidunia, mwenye nini, yuko juu, yuko chini, hataweza kututenga na upendo wa Kristo ambaye alitupenda akafa msalabani kwa ajili yetu. Yesu anaokoa. Yesu alikuja hapa duniani kwa ajili yako, na ndiyo maana mchana wa leo uko mahali hapa umetulia kwa amani, kwa sababu kuna mkombozi wako. Amina. Jina la Bwana liinuliwe sana. Tuna amani, tunakushinda zaidi ya kushinda. Tuwe wavumilivu tu. Duniani kuna dhiki, duniani kuna shida, changamoto tunazopitia ni nyingi. Kuna utelezi, kuna visiki, kuna miba, kuna milima, kuna mabonde, lakini bado neno la Mungu linasema tuvumilie, tutashinda. Na sisi ni washindi zaidi ya kushinda, na aliyeshinda ni yule aliyetupenda, na ndiyo maana tunajivunia, tunasema tutashinda kwa sababu yupo aliyetupenda. Tayari alishakufa msalabani, alijitoa uhai wake, akatumia gharama kubwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu, ili tuweze kukombolewa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Mungu yuko mahali hapa mchana wa leo. Mchana wa leo ni kwa ajili yako wewe. Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Usiweze kujitenga na Mungu kwa sababu yoyote ile. Mtafute Mungu, mwambie Mungu, vumilia, utashinda. Ya dunia yanapita, ya dunia ni ya kitambo tu. Wewe vumilia tu, Mungu anakusaidia. Mungu atakusaidia sana. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Aliyetushindia anatupenda sana, alitumia gharama kubwa sana, na ili tuweze kushinda sasa tunafanyaje? Lazima tuombe kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoenda vitani lazima ukutane na mshindani wako, lazima ukutane na yule adui yako unayepigana naye. Lakini sasa utampigaje? Huwezi kumpiga umesimama, huwezi kumpiga umekaa, lazima uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kuvumilia na kushinda tunaweza kuwa katika maombi kwa bidii, kuomba kwa bidii sana. Tuombe kwa bidii sana ili uweze kushinda majaribu yako, ili uweze kushinda mateso yako, ili uweze kushinda huo ujana wako unaokusumbua, ili uweze kushinda shida iliyoko katika ndoa yako, ili uweze kushinda jaribu lililoko katika familia yako. Lazima uombe kwa bidii na usikate tamaa. Mungu anaweza kukujibu leo au kesho, anaweza kukuahidi kwamba nitakujibu, lakini ukasubiri hata miaka 10. Lakini wewe vumilia, usikate tamaa. Neno la Mungu linasema tuombe Mungu bila kukata tamaa siku zote za maisha yetu. Tusipumzike. Unapotembea omba Mungu, unapokaa omba Mungu, usiku na mchana omba Mungu. Usikate tamaa siku zote za maisha yako, omba Mungu kwa bidii, usiwe mlegevu, usiwe na uvivu. Angalia makando kando yaliyoko kwako. Je, unaomba kwa bidii lakini kuna nini hapo pembeni? Hey. Angalia kando kando, makando kando ulionayo hapo. Unapoendelea kumwomba Mungu, aminisha kwamba ndani ya moyo wako uko sawa sawa. Usiombe Mungu kuna makando kando.
Mimi kama mwenyekiti, mama mwenzangu, siwezi nikakujua. Mshirika, baba mchungaji hawezi kukujua. Lakini aliye mbinguni ambaye hafichiki, ambaye anajua siri zetu, anaweza kukujua. Katika kuomba kwako, omba kwa bidii, lakini ondoa makando kando ulionayo. Mama, ondoa makando kando ulionayo. Vijana, ondoeni makando kando mlionayo katika kumtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, katika uimbaji, katika kusifu, huduma mbalimbali. Angalia kando kando ulionalo. Sisi tunaweza kuona unaruka ruka hapa tukasema mwokovu si ndio huyo, lakini kumbe Mungu anayejua mambo ya sirini anajua ni nini. Hebu jaribu kuondoa haya makando kando, ili unapoomba usiku na mchana, unapoomba kwa bidii, Mungu aweze kujibu haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaangalia Luka 18 mstari wa kwanza, neno kwanza linasemaje hapo? Kwa habari ya kumuomba Mungu. Kwa habari ya kumuomba Mungu, Luka 18 mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Amina.
Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa, nitarudia. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake baada ya kuona kwamba labda wana udhaifu fulani, lakini akawaambia mnatakiwa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu haliko kwa wanafunzi kule. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu wateta. Neno la Mungu limekujia mchana wa leo. Kama Yesu alivyokuwa anawaambia wanafunzi kipindi kile, na wewe Yesu anakuambia mchana wa leo, unatakiwa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Omba Mungu siku zote za maisha yako. Omba Mungu katika ujana wako. Omba Mungu katika ndoa yako. Omba Mungu katika familia yako. Ili familia isimame, lazima kuwe na maombi. Ili ujana wako usimame, muombe Mungu. Hutaweza kusimama imara, hutaweza kushinda majaribu, hutaweza kuvumilia kama hutakuwa na maombi ya kweli. Omba Mungu siku zote za maisha yako, wala usikate tamaa. Usiseme leo nimeomba na kesho nimeomba, mbona lile nililoliomba haijatokea. Neno la Mungu hapa linatuambiaje? Omba Mungu siku zote, siku zote. Hawajasema omba Mungu Ijumaa, wamesema omba Mungu. Yesu anasema omba Mungu siku zote bila kukata tamaa, kwa maana kwamba ni asubuhi na jioni, mchana na usiku, wewe uko katika maombi na usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lile uliloliomba subiri, subiri, yamkini nakuja kesho au kesho kutwa, hata kama ni miaka 10, wewe subiri tu. Neno la Mungu linasema tusubiri siku zote bila kukata tamaa. Akatoa mfano kwa huyu mwanamke mmoja huyu ambaye alikuwa ni mjane. Hapo tutaendelea hiyo sura hiyo kuanzia 2 mpaka 7. Msomaji, tunaomba utuambie hapa anasemaje.
Amina. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki.
Mstari wa 7, mstari wa 7. Umeshafika?
Mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huu mfano Bwana Yesu anautoa kwa huyu mwanamke. Mwanamke alikuwa ni mjane. Tunajua wajane wanaonewa saa nyingine, wananyimwa haki zao. Wanaona huyu ni mjane, sasa huyu atanifanya nini? Kwanza hana mtu wa kumsemea. Kwa hiyo lazima tu nimnyanyase kwa vyovyote vile. Lakini yule mjane alijipa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alijipa nguvu kama ilivyo mchana wa leo, na wewe jipe nguvu. Kaza moyo, chukua hatua.
Usiseme kwa sababu nimeenda leo akaninyima sitarudi kesho. Huyu mjane angalia alivyofanya, hakunyamaza. Akasema vyovyote vile, hata kama mimi ni mjane, vyovyote vile mimi kesho narudi, hata kama taninyima na kesho nitarudi, hata kama kesho kutwa na kesho nitarudi. Alirudi, alirudi, alirudi. Alikuwa na bidii, alikuwa na bidii, hakuwa mlegevu, hakuwa mvivu, alichukua hatua. Mwisho yule kazi alikuwa hamchi Mungu, alikuwa hamchi Mungu kama tunavyokutana na watu wa mataifa huko, lakini kwa sababu aliona zile bidii za yule mjane aliweza kumpatia haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya bidii ya yule mama, kwa bidii ya yule mjane aliweza kupatiwa haki yake.
Amen.
Je, kama angekata tamaa akasema basi na hivi mimi ni mjane, nimekwenda mara mbili, nimekwenda mara tatu, mara sio ananiangalia vibaya, mara ananichora kuanzia miguuni mpaka kichwani, yaani anaanza kujikinai mwenyewe. Hakuweza kujikinai yule mama. Alisema vyovyote vile, aniangalie vibaya, siniangalie vibaya, kesho ninarudi. Na mwisho yule kadhi alimpatia haki yake. Hapo mstari wa 7 unasema, je, Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na anatupenda, alishatupenda, alitufia pale msalabani, atakosaje kutupa sisi wajoli wake iwapo tutamwendea kwa nguvu, iwapo tutamwendea kwa bidii? Kesho tunaenda, leo tunakuja kanisani tunaomba, na kesho tunarudi. Hata kama leo hatujajibiwa, na kesho tunarudi, na kesho kutwa tunarudi, mpaka kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivyo kanisa la Mungu, uone kama Mungu hatatenda mambo makubwa. Iwapo huyu kadhi alikuwa hata sio muumini, angeweza kumkatilia mbali, akasema atajijua mwenyewe, huyo kwanza ni mjane, nani atakayemsemea, nani atakayefanya nini? Lakini yule mjane alijipa nguvu, akasogea hatua moja nyingine, na kesho akarudi, na kesho kutwa akarudi, mwisho aliweza kupatiwa hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa la Mungu tusiweze kujikinai, tusiweze kukata tamaa, tuweze kusonga mbele, tuchukue hatua katika maombi, katika kumtafuta Mungu, ili Mungu aweze kutujibu haja za moyo wetu. Mjane alijipa hatua, alivuta hatua, akajipa mwendo, mwendo mwisho akaumaliza. Alijipa nguvu, alijipa moyo, akisema haijalishi, sina mtu wa kunisemea hapo, nitaenda mwenyewe, nitasimama. Na ndivyo ilivyo. Yesu alipokufa pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, kwa maana kila mmoja anayo hiari kusogea mwenyewe. Huwezi kukataliwa, wewe mwenyewe unasogea. Pazia la hekalu lishatoka, hakuna upinzani. Wewe nenda usiku, nenda mchana kumtafuta Mungu. Mungu yuko tayari kusikia maombi yako. Fanya bidii kumtafuta Mungu. Muombe Mungu kwa bidii katika shida yako, katika changamoto zako, ndani ya familia yako, watoto wako wamekaaje, ndoa yako imekaaje? Wewe binti unahitaji mchumba, kijana unahitaji mchumba, mwambie Mungu, usinyamaze. Unaona leo unampata, kesho anayeuka, kesho anafanya hivi. Mwambie Mungu. Mungu hajawahi kushinda. Yeye anasema tukae tuombe Mungu siku zote bila kukata tamaa. Yeye ni Mungu mwaminifu, atatujibu kwa wakati. Wakati wako ukufika, hakuna upinzani wowote. Neno la Mungu itaendelea kusimama siku zote za maisha yetu. Mwamini Mungu tu, mwamini Mungu mwanamke, mwamini Mungu baba, kijana wa kiume na wa kike, tulioko mahali hapa, tusikie neno hili Bwana kwamba tuvumilie, tutaweza kushinda, kwa sababu yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Watumishi wako mahali hapa, unaweza ukawa na shida yoyote, ukawa umekatishwa tamaa na mtu, umesema vibaya, ukasema sasa mimi naviacha, ukawa na mchumba akapeperuka, ukawa na ndoa yako ikawa na changamoto. Leo ni jioni, leo mchana wako, leo ni mchana wako. Njoo watumishi wako mahali hapa waweze kukuhudumia. Hiyo shida yako itaisha, tatizo lako litaisha, Kama ni njaa, kama ni uchi, kama ni adha, kama ni shida, tatizo lako litaisha. Karibu watumishi wako mahali hapa, wataweza kukusaidia na changamoto yako itaisha. Wewe amini tu, kaa kwenye uvumilivu, umwombe Mungu siku zote za maisha yako. Karibu praise hapo, weze kuimba wimbo wa kuabudu. Tuimbe wimbo wa kuabudu. Kama una chochote kile cha kumwambia Mungu, hey, umekengeuka labda kwa ajili ya ugonjwa, umekata tamaa baada ya kutoangaliwa na watu, labda wamama hawakuja kukuangalia kwa muda, ukasema basi na viacha, leo mnaugua, leo nimefanya hivi, wanawake hata hawaji kuniona. Jipe moyo, jipe moyo. Yawezekana ukawa umevunjika moyo, yawezekana ukawa umefanya mambo ambayo sio. Njoo kwa Mungu, njoo kwa Mungu. Asante Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa.
Unaweza kufanya,
Yuko tayari kukuhudumia. Yuko tayari kukuhudumia.
unaweza
Asante Baba, asante.
kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Unaweza kufanya. Yesu. Yesu
mambo makubwa zaidi ya tuombavyo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda makubwa zaidi ya tuomba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda makubwa zaidi ya
Zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuombavyo. Yesu makubwa zaidi ya tuombavyo.
unaweza kufanya, unaweza.
Yamo
Bluetooth mode.
Basi tunaendelea kumwombea huyu, lakini kama bado una sita sita, unawaza hili na ile, hapa ndiyo mahali sahihi ambapo Bwana ameandaa kumhudumia kila mtu kwa hitaji lake. Sio kila mtu anayekuja hapa ni mwenye dhambi tu, sio kila mtu anayekuja hapa ni mgonjwa tu, sio kila mtu ambaye anakuja hapa hana kazi tu, bali kila mtu anayekuja hapa ana haja ya moyo wake. Yule mama alimwendea kazi akimweleza matatizo yake aliyokuwa nayo, kwamba kesi yake lazima aiamulie. Huyu amechukua hatua ya kufanya hivyo, na mimi namuunga mkono kwamba amefanya jambo la maana, kwa maana ameamua mwenyewe kwa ajili ya matatizo yake na shida zake na taabu zake na teso lake, hivyo Bwana akamsaidie. Hebu elekeza mikono yako huku, kwa wewe ambaye huna tatizo lolote, elekeza mikono yako huku, nyosha mikono yako huku juu yake. Tuombe. Mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, unaweza kufanya mambo yote.
Baba mtakatifu,
Unaweza kumwokoa huyu mama, unaweza kumsaidia huyu mama, unaweza kumpigania huyu mama, unaweza kumsamehe huyu mama, unaweza kumtoa katika dhambi, unaweza kumtoa katika shida, unaweza kumtoa katika ukosefu wa kazi, unaweza kuondoa shida ya ukosefu wa kazi katika jina la Yesu Kristo.
sisi ni wanadamu tunaelekeza Bwana
Bwana Mungu aliye hai,
saidie Bwana
Bwana wetu una nguvu, ninavunja vizuizi vyote katika jina la Yesu. Toka vizuizi vyote, toka shida zote, toka taabu zote, toka magonjwa, toka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu hai,
damu yako ikanene mema kwa maisha yako.
ondoka, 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 ondoka. Wewe ni Mungu pekee mwenye nguvu, Yesu wa rehema, Yesu mwenye nguvu.
Ninanena uzao na maisha yetu kuanzia saa hii ninavunja mamlaka pepo kwa jina la Yesu.
Namkabidhi mikononi mwako Yesu, ukamsaidie, ukampiganie, ukamuongoze, ukamuinue kwa sababu ya mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa amani.
Naachilia baraka zako, naachilia juu yako, kuanzia sasa wewe Baba yetu uliye mbinguni,
Gusa maisha yake Ee Yesu Kristo, mkono wako yako unaweza kuingiza katika maisha yake. Wewe ni Bwana, asante. Mungu asante.
gusa maisha yako ushindie hayo amekutendea.
Yesu asante. Mfalme wa amani asante. Kristo asante. Bwana asante. Mungu asante. Yesu asante.
Jina la Yesu.
Baba asante kwa neema yako, uwezo wako, nguvu zako, baraka zako. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, Bwana uliye Mwokozi wetu aliye hai. Amen.